Wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allahu ta'ala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Qala qa'il almalu yashtari khamsan wala yashtari khamsin. Amma ba'd. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kipenzi chake rehma na amani za Mwenyezi Mungu zifikie. Kwa hakika ndugu zangu Islam na wale ambao kwamba sio Islam, hudhurisheni nyoyo zenu, tulizeni akili zenu, fungeni vinywa vyenu na simu zenu, na muniazime masikio yenu ili tufaidike na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Safari hii ambayo kwamba imemkuta mwenzetu ni safari ambayo kwamba itamkuta kila mtu. Kwa hivyo kile ambacho kwamba kinatakikana ufanye maandalizi kwa ajili ya safari ambayo kwamba iko mbele yetu. Ama ndugu zangu Islam na wale ambao kwamba sio Islam, kiegezo cha leo ni hiki. Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum, kutokamana na huu udongo nimeumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya huu udongo mtarudishwa, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na tena mtakuwa ni wenye kufufuliwa mara nyingine. Ndugu yangu, dada yangu ambaye kwamba unanisikiliza, elewa fika ya kwamba material ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuumbia siyo plastic wala siyo chuma wala siyo nylon, isipokuwa Mwenyezi Mungu amekuumba kutokamana na udongo. Tena Mwenyezi Mungu akasema ndani ya huu udongo utarudi, upende usipende, utake usitake, uridhie usiridhie, saa yako na yangu ikifika tutaingizwa ndani ya udongo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tutafufuliwa tena mara nyingine tukitolewa ndani ya udongo. Ndugu yangu Muislamu na yule ambao kwamba sio Muislamu, inafaa ujiulize kwa sababu gani Mwenyezi Mungu atuumbe kisha Mwenyezi Mungu atufishe kisha Mwenyezi Mungu atufufue. Mwenyezi Mungu anatufufua ili atulipe kutokamana na yale ambayo kwamba tumetenda hapa duniani. Kama tumetenda matendo mazuri, Mwenyezi Mungu atatulipa mazuri, na kama tumetenda matendo mabaya, Mwenyezi Mungu atatulipa kwa hayo mabaya ambayo kwamba tumetenda. Ndio maana shairi mmoja akasema, ghadan tuwafa nufusu ma kasabat wa yaksudu dhari'una ma dharihu. Kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa kila mtu kutokamana na yale ambayo kwamba ametenda duniani. Anaposema kesho, hamaanishi kesho Jumapili, isipokuwa anamaanisha kesho mbele ya mahakama yake. Ndugu zangu Waislamu, utalipwa kutokamana na yale ambayo kwamba umetenda hapa duniani. Wayaksudu zari'una ma zarihu, na kila mkulima atavuna kila ambacho kwamba amepanda. Nikisema kila mkulima, simaanishi wakulima wa duniani wala ambao kwamba wanapanda mahindi wala ambao kwamba wanapanda maharagwe, isipokuwa namaanisha vitendo vyako ambavyo kwamba unafanya hapa duniani. Namaanisha kwamba hapa duniani ukipanda mbegu ya wivu, hiyo wivu ndio ambayo kwamba utavuna. Ukipanda mbegu ya chuki, hiyo chuki ndio ambayo kwamba utavuna. Ukipanda mbegu ya ushirikina, huo ushirikina ndio ambao kwamba utavuna. Ukipanda mbegu ya ulevi, huo ulevi ndio ambao kwamba utavuna. Ukipanda mbegu ya uzinifu, huo uzinifu ndio ambao kwamba utavuna. Kila mtu atavuna kile ambacho kwamba amepanda. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, waman amila salihan falinafsihi waman asaa faalaiha, yule mtu ambaye kwamba anafanya mazuri anajifanyia yeye mwenyewe, na yule mtu ambaye kwamba anafanya mabaya pia vile vile anajifanyia yeye mwenyewe. Huyu ambaye kwamba ameondoka leo kama hii, alikuwa kama sisi, anakula kama sisi, anaongea kama sisi, anavaa kama sisi, anaoga kama sisi, anajipaka mafuta kama sisi, anakohoa kama sisi, lakini leo kama hii Ameondoka, ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba sio Waislamu. Nguo ambayo kwamba inamsindikiza ni nguo ambayo kwamba haina mifuko, nguo ambayo kwamba ni nyeupe, nguo ambayo kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye kwamba anaweza kukubali nguo kama hiyo iwe kama zawadi ameletewa. Waonaje, unaamka asubuhi kwa mlango wako unafungua, unakuta kuna mtu amekuwekea sanda, na sanda kama hiyo haujui ni mtu gani ambaye kwamba ameweka. Bila shaka mambo yataishia mbele, ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba sio Waislamu. Gari ambalo kwamba linataka kumsindikiza marehemu ni gari ambalo kwamba halina magurudumu, ni gari ambalo kwamba halina driver maalum, ni gari ambalo kwamba halina gearbox. Hilo ndio gari ambalo kwamba linataka kumsindikiza marehemu. Kwa hivyo wewe na mimi, kuna siku pia wewe utabebwa kutoka ndani ya hili gari ambalo kwamba linataka kubeba mwenzetu. Ndio Mswahili akasema, mwenzako akinyolewa kichwa chako tia maji. Sisi ambao kwamba tunazungumza ama sisi ambao kwamba tunapumua, sisi ni marehemu watarajiwa. Kuna siku tutarudi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni wasafiri, kuna siku ambao kwamba tutarudi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni wapangaji, kuna siku ambao kwamba tutahama nyumba hii ambayo kwamba tunaishi ndani yake. Leo kama hii sisi tunaishi hapa duniani kama abiria tu, abiria ambaye kwamba ameabiri gari na anaenda kushukia wapi? Nairobi. Kuna wale ambao kwamba watashuka Mumias, kuna wale ambao kwamba watashuka Kakamega, kuna wale ambao kwamba watashuka Nakuru. Kwa hivyo huyu mzee wetu ametangulia mimi na wewe kushuka katika gari kama hili. Pia sisi kuna siku ambao kwamba tutashuka katika gari kama hili.
Inakuja kama reflex.
Tukishuka ni kitu gani ambacho kwamba tumebeba, ni kitu gani ambacho kwamba tunakwenda nacho, ni kitu gani ambacho kwamba tunampelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Iwezi kuwa hand on hand.
Sisi hapa duniani tuko kama mpangaji. Mpangaji ni mtu ambaye kwamba amekodi nyumba yako na anaweza kuhama wakati wowote. Hakuna masaa maalumu, hakuna siku maalumu, hakuna tarehe maalumu.
Lakini jua ni mingi.
Unakwenda kudai renti, unapata kwamba amekwisha kufanya nini? Amekwisha kuhama. Sisi ni wapangaji tu hapa duniani, tutakuja kuhama hii dunia na tutaenda ndani ya kaburi. Kaburi nyumba ambayo kwamba mwanadamu anakwenda ndani yake peke yake. Ulikuwa na watoto wako, watoto wanabakia wanaitwa mayatima. Ulikuwa na mke wako, mke anabakia anaitwa mjane. Hata ulikuwa na mke wako, ulikuwa unampenda namna gani? Ulikuwa unamuita kila majina, mara my sweetheart, mara my fiancé, mara my darling, mara my sunflower, mara my ice cream. Lakini wakati ambao kwamba unakufa, ukienda ndani ya kaburi, unakwenda peke yako. Wale ambao kwamba amekuja matanga, kuna mtu amebeba 1000 anampatia mke wake, mke wako anakuambia kwamba ulamba roho elfu ndaleni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba sio Waislamu, tufanye matendo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda na anaridhia. Maisha yetu ya hapa duniani ni maisha ambayo kwamba yako kama bonga points, ni maisha ambayo kwamba yanaisha wakati wowote tu. Ni maisha ambayo kwamba iko kama stima ya token. Stima ya token inakatika wakati wowote tu, ndugu zangu Waislamu. Na wewe ambaye kwamba unanisikiliza, kuna maonyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea katika mwili wako kuonyesha ya kwamba uko karibu kuondoka hapa duniani kwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukua kioo ujiangalie, ile sura ambayo kwamba umekuwa nayo 2020 sio sura ambayo kwamba uko nayo 2025. Sura yako imeanza kubadilika polepole. Na leo wamama hawataki kuzeeka, mama anabadilisha mafuta, mara Vaseline, mara Valoni, mara Carolite. Hii yote itakusaidia nini? Siku zako zinaisha duniani, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishara nyingine, ukitaka kujua kwamba unakaribia kufa, we mama ambaye kwamba uko hapa, we mzee ambaye kwamba uko hapa, toa kitambaa chako, toa kofia yako. Kama uko na muvi kwa kichwa ama uko na muvi kwa ndevu, elewa ya kwamba unakaribia kufa. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye matendo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda na anaridhia. Kwa kumalizia, nitamalizia kwa kisa kimoja kidogo tu. Yule ambaye kwamba ni mshika ratiba kidogo anipatie muda kidogo tu.
Hapa duniani kila mwanadamu ako na cheo kuliko mwenzake. Kila mwanadamu ni bora kuliko mwenzake. Usijione ya kwamba wewe ni dhalili, usijione ya kwamba wewe ni mnyonge. Wewe ni bora kuliko mwenzako ambaye kwamba umeketi naye. Kama umeketi na mtu karibu, mwambie kwamba mimi ni bora kuliko wewe. Inanikumbusha kisa kimoja. Kulikuweko na mfalme mmoja. Huyu mfalme alikuwa anakula atakacho. Namna tunavyojua wale watu ambao kwamba ni matajiri wanakula watakavyo, na wale ambao kwamba ni maskini wanakula wapatavyo. Kwa hivyo hii ni maneno mawili tofauti. Kwa hivyo huyu mfalme kila siku alikuwa anachinja kuku. Akishamaliza kuchinja kuku, anakula kuku, kisha kuku ambaye kwamba amebakia anampatia maidi wake, anamwambia aende akatupe. Kisha huyu mfalme anashukuru Mwenyezi Mungu, anasema alhamdulillah, mimi huwa nakula chakula kinabakia, kingine na kwenda kutupa. Huyu maidi alipokwenda kutupa chakula, kufika pale kwenye composite pit, kulikuweko na mtu ambaye kwamba ni maskini hohe hahe, hana mbele wala nyuma, hana pa kuanzia wala pa kumalizia. Alipoona kuku akafurahi sana, akaokota ule kuku akaweka kwenye kikapu chake, akaanza kutembea. Akashukuru Mwenyezi Mungu, akasema mimi huwa nakula chakula ambacho kwamba kimetupwa, kisha na kinai, kisha natosheka. Wakati ambao kwamba alikuwa anatembea njiani, akakutana na mtu ambaye kwamba ni tahira, mtu ambaye kwamba ni mwendazimu, amevalia makaratasi na anapiga piga mpira. Alipomuona yule mwendazimu akashukuru Mwenyezi Mungu, akasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni maskini wala sio mwendazimu. Wakati ambao kwamba mwendazimu anaendelea kupiga piga mpira namna hii, ikapita gari wameandika juu yake nini? Ambulance. Ambulance ni gari la kubeba kina nani? Ni gari la kubeba wagonjwa. Yule mtu ambaye kwamba ni mwendazimu kuangalia ambulance akashukuru Mwenyezi Mungu, akasema nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mwenda wazimu wala sio mgonjwa. Mgonjwa ndio huyo anakimbizwa mpaka hospitalini. Kufika kwa geti hospitali, wametolewa maiti wawili, wanapelekwa kwenye mochari. Yule mgonjwa kuchungulia kwenye dirisha la ambulance akashukuru Mwenyezi Mungu, akasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mgonjwa wala sio nani, sio marehemu. Marehemu ndio hao wanakimbizwa mpaka kwenye mochari. Kufikishwa kwenye mochari, wanapata kuna watu walikwisha kukufa kitambo sana. Kwa jicho la ndani wakazungumza, akasema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, sisi tumekufa leo, kumbe kuna watu ambao kwamba wamekufa kitambo sana. Na wale ambao kwamba walikuwa kwenye mochari wakatolewa, wanapelekwa makaburini kuzikwa. Walipofika makaburini, kwa lile jicho la ndani wakashukuru Mwenyezi Mungu, wakasema alhamdulillah, sisi tumekufa leo, kumbe kuna watu ambao kwamba walikufa kitambo, walioza, makaburi zao zimemea miti. Ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, Ustadhi Yusuf, mahali ulipo, karibu uendeleshe ratiba inshallah. Naona uwepo wa chairman wa CIPK Matungu na maimamu wamefika. Inshallah kila mahala kuna utulivu, tunataraji itakuwa hivyo hivyo. Shika bomba.
Asante sana kwa mawaidha murwa kabisa, na imani kwa yule anayefuatilia hataondoka hapa burebure, isipokuwa ataondoka na jambo lenye kumfaidi. Kwa hivyo nimesimama mbele yenu, kuna imams mbalimbali waliofika katika sehemu hii na vile vile kuna mkubwa wangu chairman wa CPK Sheikh Alhaji Wanga ameingia. Kwa hivyo nitamkaribisha tu akaweze kuwatambulisha maimamu waliokuja, alafu ndio tuone what is next. Karibu Sheikh Haji wangu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zetu ambao Wakristo, amani ya Mungu iwe kwenu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zetu wa Kristo ambao wamejumuika katika sehemu hii na ndugu zetu ambao hawana imani yoyote, ni watu wa ulimwengu, tujue kwamba leo kifo cha mzee wetu kinaturudisha katika aya ambayo nimeisoma nikianza katika kuongea kwangu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an huwa katika huu dongo tumewaumbeni, na katika huu dongo pia tutawarudisheni, na katika huu dongo pia tutawafufueni kwa mara nyingine, kila mtu akienda kupata yale aliyoyafanya. Binadamu sisi tumekuwa asili yetu ni udongo. Adam ameumbwa kutokamana na udongo, na sisi tumetokamana na Adam ambaye ametoka kwa udongo. Kwa hivyo asili yetu sisi ni udongo. Ndio utaona sisi Waislamu mtu akifa tunajua kwamba yeye ametokamana na udongo, yafaa arudi kwa udongo. Hivyo ndio utaona sisi Waislamu tunafanya hivyo kwa haraka. Kama amekuwa mtu mwema aweze kukutana na wema alioufanya, kama ana ubaya alioufanya pia aende akutane nao, kwa sababu Mwenyezi Mungu amepeana muda mrefu kwa binadamu. Baada ya kupewa muda ambao ulionao na muda ambao nilionao na miaka ambayo nilionayo, sio vizuri we mwanadamu kuwa ni mtu wa kujisifu kwa miaka na kujisifu kwa miaka kwa ubaya unaofanya. Wengi katika sisi tunasimama tukisema nilifanya haya, nilifanya haya, nilifanya haya, lakini uzuri kabisa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Enye bana siasa mheshimiwa chimura wake fukalota kutoka kwa kwanza kenyu mpaka fulani bantu baloma mheshimiwa mrulao chama nalo malo makaka lo nacho kukole makaka baadaye. Katika ulimwengu huu tumeumbwa, na baada ya kuumbwa kutokamana na udongo, Mtume sasa anafasiri kuwa katika huu ulimwengu yafaa tuishi tukijua kwamba mtu mzuri, mtu mwerevu, mtu mwenye akili yule mtu ambaye anafanya mambo yake atakomsaidia baada ya kufa. Huyu mzee wetu wema alioufanya utamfaa. Mzee amekuwa katika hali ya kupenda dini yake ya Uislamu vizuri, na akaanzisha msikiti huu ukajengwa hapa. Kwanza ulianza na maganda ya mahindi. Huo ni wema ambao mzee ameufanya, mimi nikishuhudia. Ndio imefanya mpaka walimu maimamu wamekuja kwa wingi. Na pia alikuwa upande ule wa dunia, pia anafanya mambo na siasa. Tunaona pia waheshimiwa wako hapa kwa wingi. Uzuri ulioko hapa ni kule mtu kumaliza kwa uzuri na kufanya matendo ambayo itamsaidia baada ya kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mtu ambaye si akili yake si nzuri ni yule atakaye katika hii dunia akawa amezubaa na dunia hii na akawa hakufanya lolote, lakini ukimuuliza unatarajia nini kwa Mwenyezi Mungu, atakwambia mimi nataka kwenda mahali pazuri. Nabii Isa bin Maryam, najua Kristo hako hapa. Yesu anasema kila asikie maneno yangu na kuyafanyia kazi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyojenga nyumba yake katika msingi ulio imara. Mafuriko yakaja, haiwezi kuangusha ile nyumba. Na akapindua tena kama alivyosema Mtume Muhammad, Tena Yesu anasema kuwa na mtu mjinga ni yule ambaye amejenga nyumba yake katika mchanga, mafuriko ikaja ikaangusha ile nyumba. Sasa hapa Mtume Muhammad amesema hivyo. Tena Nabii Isa ambaye Mtume Yesu pia amesema hivyo kuwa mtu akiwa katika hii dunia yafaa Mwenyezi Mungu amekupa akili, tumia akili hiyo kufanya mambo ambayo itakusaidia baada ya kufa, kama vile mzee huyu alivyo. Sisi binadamu huwa tunajisahau, tunaona mwenzetu anapoondoka tena tunajisahau, tena tunarudia yale ambayo tuliokuwa nayo. Yafaa mtu kubadilika baada ya kuzika mwenzie, sio kuwa baada ya kuingia kwenye matanga we kazi yako ni story tu. Baada ya kumaliza hata haya ambayo tunayasema, kuna baadhi ya watu wengine naamini ukitoka hapo ukiwauliza chairman ameongea nini, watakwambia ameongea maneno mazuri, ameongea maneno mengi sana, amesema nini? Mungu mmoja amesema maneno mengi, kumaanisha kuwa hajapata lolote ambalo amelipata hapa. Wengi katika binadamu wanajisahau baada ya kuwa wao wameumba kutokamana na huu udongo. Na katika huu udongo, baada ya kuwa sasa tutarudi sasa, baada ya kurudi katika huu udongo, yafaa ujue umetenda mambo gani ambayo itakusaidia baada ya kufa. Ukifanya mambo mazuri kama alivyosema mzungumzaji aliyotangulia kwamba wema utakaofanya hauwezi kusahaulika. Kwa hivyo wema ambao nitazungumzia ndio niweze kutambulisha walimu wangu ni wema ambao unahusiana na wazazi. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kwamba ameshahukumu, ameshapitisha kuwa asiabudiwe isipokuwa Mungu mmoja. Mungu mmoja ndio anafaa kuabudiwa. Binadamu sisi tumeumbwa kutokamana na udongo, lakini tukasahau kwamba aliyetuumba ni Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah. Huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah ndiye afaa sisi tumwabudu. Ndio sababu Mwenyezi Mungu akatuma mitume kuja kutueleza sisi tujue kwamba yafaa tumwabudu Mungu mmoja. Ndio utaona Nabii Musa kwenye Qur'an ameambiwa hivyo, kwenye Taurati pia ameambiwa hivyo. Katika Taurati, katika Kutoka 21 Mwenyezi Mungu anasema, mimi ndiye Mungu niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na Mungu mwingine, usijifanyie sanamu ya aina yeyote katika vitu vinavyopatikana mbinguni au ardhini au majini, kwa maana mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yaani Mungu hapendi ikiwa wewe utamshirikisha. Na akasema wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wazazi wema, wazazi wawili wema. Anaendelea akisema kuwa ikiwa utakuwa na wazazi wawili bado wako hai na ni wazee, au mmoja ndio umebaki naye, ima mama ima baba, wale ambao walikuwa wanakaa na huyu mzee, watoto wa huyu mzee watafeel uzuri wa mtu anaitwa baba baada ya kuzikwa huyu mzee. Ndio utajua kweli mzazi ni nani. Yule ambaye hajafiliwa wazazi wawili, wewe kitu ambacho nitakalo ufanye ni nini? Ni kuwafanyia wema. Mzazi wako ambaye amekuzaa ni mama au ni baba, maadamu ako hai, jaribu kutekeleza wema kwa uwezo wako ambao utakuwa nao. Si vizuri mzazi anateseka na wewe unakaa na raha duniani, unaridhisha mkeo vizuri kwa kila namna, kila anachosema mkeo unamridhisha na unatekeleza, lakini mzazi aliyokuzaa ako katika hali mbaya, anafanya kazi duni ndio apate pengine chochote atakachokula mpaka awajibike mzee, na ile hali wewe una uwezo. Hata kama wewe utakuwa unaingia katika nyumba ya ibada au mama wewe ni kiongozi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, hata kama utalala ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini wazazi wako umewatupa, Ujue wewe motoni kinachokuchelesha ni kufa. Kwa hivyo tuweze kuwaridhisha wazazi wetu wawili, tuweze kuwapenda, tuweze kuwafanyia wema, ili tuweze kufaulu katika maisha haya duniani na pia maisha ya akhera. Tungekuwa na ufafanuzi zaidi kuhusiana na upande wa wazazi, na leo ndio ilikuwa mada yangu, nifafanue uzuri wa mzazi na ubaya wa mtu kumtenga mzazi wake kwa ajili ya binadamu au kwa ajili ya mkewe ama kwa ajili ya nani wake, ukawa umewatupa wazazi wako, una hatari kubwa sana. Naona dogo wangu amesimama kuashiria kuwa niweze kuwatambua maimamu ambao wamehudhuria na baadaye nikae. Kwa hivyo maimamu, sijui mtasimama ama niwatambulishe na kwa njia gani? Mtasimama haraka ili niweze kuwatambulisha. Alafu wanasiasa wamwangalie walimu wangu, ndio hao sasa, wengine bado wanakuja, lakini wacha niwatambue hao kwanza. Kuna ndugu yangu mwalimu wangu ambaye amesimama hapa, Ustadhi Yusuf Shaban Bakari, ambaye ndio huyu amesimama, ndio anasimamia Kholera hapa. Kuna Ustadhi Harun Yusuf ambaye anasalimia, inua mkono, msikiti wa Blimbo. Ustadhi Abdallah Hamis, msikiti wa Western Kenya. Ustadhi Yasin, naibu wa mwalimu ama mwalimu wa Maulidi. Ustadhi Abdul Shisia, msikiti wa Soweto. Ustadhi Mohamed Kulundu, msikiti wa Ngairwe Koyonzo. Ustadhi Abdalla Mkoko, msikiti wa Laini Mayoni Ward. Ustadhi Hassan Bakari, msikiti wa Matua Mayoni Ward. Ustadhi wale ambao niwatambua mkae ili waheshimiwa pia waone wale ambao wamebaki. Ustadhi mwenyeji wetu, ustadhi wa hapa, Ustadhi Ibrahim, msikiti wa hapa hapa, ameenda hapo. Ustadhi Mohamed Wekesa, msikiti wa Namalenje. Ustadhi Abdurashid Rashidi Nyangweso, Makunda B, msikiti wa Namkuru kwa jina maarufu. Ustadhi Mustafa Mkoya, msikiti wa Lukhuna Khalaba Ward. Ustadhi Abdurashid Njoroge ambaye ni naibu wangu, msikiti wa Chanda Khalaba. Ustadhi Athman Shikolio, msikiti wa hapa Zahara Harambee Kholera. Ustadhi Adam Ayombi, msikiti wa Busambe kule Khalaba Ward. Ustadhi Khalid Shibanze Sahi, msikiti ambao unapatikana Kholera Ward, na mwandishi wangu Ustadhi Hassan Iswa, msikiti wa Musango Khalaba anatoka, lakini anahudumu hapa. Ombi ambalo niko nalo kama chairman, ningeomba watu ambao wamehudhuria hapa matanga wote kwa jumla tuweze kujisajili kwa bima ya afya ya SHA, kwa sababu sisi binadamu kama nilivyosema ni watu wa kujisahau, ni watu wa kudanganywa na wakakubali. Kuna wale ambao wanatembea wakidanganya watu kuwa usijiandikishe kwa ajili ya maslahi yake yeye mwenyewe, lakini wakati ugonjwa utaingia ndio utajua hiyo SHA ungejisajili mapema. Kwa hivyo ningewasihi sana wenyeji wa hapa hapa Matungu tuweze kujisajili kwa huduma ama kwa bima hii ya SHA, ili magonjwa yanapokuja ama yanapokupata uweze kuhudumiwa, kwa sababu SHA inashinda NHIF, kwa sababu NHIF kusajiliwa inafaa umalize miezi 3, lakini SHA ukisajiliwa utaanza kuhudumiwa moja kwa moja. Kwa hivyo tujisajili kwa huduma ya SHA. Mwisho, tungeomba viongozi wetu wa kisiasa katika matanga kama haya, ni matanga ambayo ni ya Kiislamu. Matanga ya Kiislamu huwa tunapeana nafasi, wanasiasa pia wanaweza kuongea kwa sababu yeye alikuwa miongoni mwao, lakini tunaomba wanasiasa, sisi kama raia tuweze kuheshimu viongozi wetu, na pia viongozi wetu pia waweze kujiheshimu wenyewe kwa wenyewe, ili waweze kila mtu kujua huyu ni mwenzangu na huyu ni mwenzangu, na tunaishi katika hali ambao ni mandugu wote. Wanasiasa wetu ni watu ambao wanatoka katika familia moja. Kwa hivyo tunasihi ama naomba kama chairman wa Matungu tuweze kuwa na amani, tuweze kudumisha amani kwenye matanga, tuweze kufanya maneno ambayo itaweza kuwaweka katika hali nzuri. Kwa hivyo Naam, kwa sababu gavana wetu wa kaunti ya Kakamega anaingia, ni vizuri aingie kama nimenyamaza kwanza, ili kwa heshima yake, baada ya kuwa amekaa ndio nitaenda kumalizia huu ujumbe ambao nimekuwa nao, ili pia na yeye aweze kusikia, kwa sababu hao ndio wanasiasa ambao tuko nao na yeye ndiye mkubwa wetu wa kaunti hii ya Kakamega. Kwa hivyo sisi kama Waislamu pia ajue kwamba tunataka nini. Kwa hivyo tutanyamaza kidogo, akiingia tu tutaweza kuongea.
Asanteni sana, asanteni sana. Tawasalimu wote waliohudhuria katika sehemu hii. Habari ya mchana. Aha, kwa hivyo tunawakaribisha wote, tunamkaribisha mgeni wetu, gavana wetu mpendwa katika sehemu hii, na vile vile tunampongeza kwa ajili ya kuungana na sisi pamoja na wageni wote mheshimiwa aliyotembea na wao kujumuika katika kuomboleza mzee wetu aliyetangulia na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nitamkaribisha tu chairman wetu wa CIPK Matungu kwa muda mchache tu aongee mawili matatu, alafu tuendelee na program. Karibu Sheikh Alhaji Wanga.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungeomba vijana wetu ambao ni waheshimiwa wamekuja kuona mheshimiwa na ni maskari wa mheshimiwa, tuweze tu kupeana na nafasi hii pia maimamu waweze kuonekana, kwa sababu si vizuri kwenda katika sehemu ambayo walimu wamekaa au pasta amekaa alafu unawafunga. Unajua sisi Waislamu huwa tunakuwa watu ambao si watu wa kukaza mambo sana, lakini ingekuwa imani nyingine hapa tungekuwa na watu wa mishipi ambao huwezi pita hata tu kupita mbele yake inakuwa ni haramu. Kwa hivyo tupeane heshima kidogo upande huu. Kisha nilivyokuwa nimeongea, nitaongea kwa mambo muda mfupi kama alivyosema gavana. Karibu katika matanga haya, gavana wetu wa gatuzi la Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa, nakukaribisha kama chairman wangu, chairman wako na waheshimiwa wote akina Mjomba Usama Tingili, Mheshimiwa Sanga, na waheshimiwa na admin wangu wote wako huko na kina Otieno Pass, naona wote mko hapa, waheshimiwa wote ambao Okelo Ngenge na Suleiman, wote siwezi kuwataja kwa majina, karibuni sana katika sehemu hii. Kitu ambao nilikuwa nimeongea na nitamalizia na kuwajulisha walimu wangu ambao gavana pia hawaoni, kwa sababu kuna wengine ambao wameingia kabla baada. Tulikuwa tumesema kuwa mawaidha tumemaliza. Mimi kama chairman nilikuwa nimeomba kuwa wananchi wetu ama raia wetu kutoka Matungu, tungeomba vijana kwa wazee na wamama tuweze kujisajili kwa bima ya afya, kwa sababu kila kitu kinapokuja kinakuja na mambo ama changamoto, lakini hizo changamoto zote ambazo zitakuwa haziwezi kukuzuia kufanya lile ambalo lina maana. Kwa hivyo lile la maana kwetu sisi ni kujisajili ili tuweze kupata huduma wakati tutakapokuwa wagonjwa, kwa sababu ugonjwa hauambii mtu kwamba utaingia kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote tuweze kujisajili kwa bima ya afya. La pili, nilikuwa nimeomba kuwa sisi kama Matungu tuweze kubadilika na tuweze kuwa na mtazamo ambao ni wa tofauti. Tungeomba viongozi hawa wote ambao wamekaa mbele, sisi kama raia wa Matungu tuweze kuwaheshimu, tuwape heshima yao, na kila mtu ambaye amepewa nafasi aweze kufanya nafasi yake. Akimaliza tena yule Mungu amepanga atakuja, lakini sisi tusiwe na pupa ya kutumika kwa ajili pengine kuhekol ama kukosea watu heshima ambao tayari wamechaguliwa. Ukishachaguliwa ndio sasa hapo nakuwa wewe ni mheshimiwa, na kuna wale waheshimiwa ambao wanatarajiwa. Pili, pia ningeomba viongozi pia na wao pia waheshimiane wenyewe kwa wenyewe. Ningeomba viongozi ambao wamechaguliwa, kila mtu ufanye kazi yako mahali unafaa kufanya na uweze kuheshimu kiongozi mwenzio ambaye amechaguliwa, ili tuweze kuwa na amani katika Matungu yetu hii. Mwisho, ningeomba walimu wangu msimame kwa mara ya mwisho tuweze gavana kuwajua, kwa sababu najua leo gavana vile wako hapa, nimeona waheshimiwa wote wako hapa. Walimu wangu kutembea kwa miguu, kila pikipiki yake itajaa mafuta inshallah. Kwa hivyo Yasin, imamu wa msikiti wa Bulimbo sehemu za Harambee Maulidi, Ustadh Abdalla Hamis msikiti wa Western Kenya hapa Kholera Ward, Ustadh Mohamed Kulundu msikiti wa Ngairwe Koyonzo, Ustadh Ibrahim msikiti wa hapa hapa Panyako, msikiti wa mzee ambao alianzisha. Unainua mkono gavana kuone. Mngekuwa mnasonga mbele gavana kuone, sio kaa tu useme hivi, hapana. Haya, Ustadh Abdul Shisia msikiti wa Soweto Mayoni Ward, Ustadh Harun Yusuf msikiti wa Bulimbo Star Kholera Ward, Abdalla Mboko msikiti wa Lairi Mayoni Ward, Ustadh Hassan Shaban msikiti wa Matua Mayoni Ward, Ustadh Yusuf Bakari msikiti wa West ni Simba Wanyika ambao pia ndio anasimamia hapa Kholera Ward, Ustadhi Abdurashidi Nyangweso msikiti wa Makunda B na Mkuru Kholera Ward, Ustadhi Athman Shikorio msikiti wa Zahara Harambee, treasurer wetu wa CIPK Matungu, Ustadhi Khalid msikiti wa Shibanze Kholera Ward, Ustadhi Mustafa Mkoya Lukhuna msikiti ambao unapatikana Khalaba Ward Kosanga huko, Abdurashid Njoroge ambaye ni naibu wangu msikiti wa Chanda vile vile ni Khalaba Ward, Ustadhi Adam Ayombi msikiti wa Busambe pia ni Khalaba Ward, Ustadhi Mohamed Wekesa msikiti wa Namalenje ambao unapatikana Kholera Ward kwa gavana, Ustadhi Sheikh wetu mzee chairman wa SUPKEM Ustadhi Hamis Mumia ambaye yeye tunafanya naye kazi katika sub county yetu ya Matungu. Ustadhi ambaye mbaki ni secretary wetu wa Matungu Ustadhi Hassan Iswa ambaye anaswalisha msikiti wa Musango Kholera, lakini makazi ni Khalaba. Kwa hivyo hapo tutasema gavana karibu, na nachukua bomba hili kumpa Sumba Juma ambaye ataendesha ratiba ambayo imesalia. Kwa hivyo tutaenda, kwa sababu sisi Waislamu tunaendanga na time. Tunatarajia ikifika saa 7:30 tuwe tushazika mzee wetu ili akutane na yale aliyofanya mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia wale ambao wamekuja tuweze kumwombea mzee kila mahali umekaa. Matanga yetu tunaomba iwe ishe salama kwa uzuri tena kwa amani. Najua wanasiasa sasa hivi wameshakomaa. Tulikuwa na vijana ambao wanasumbua sumbua kwa matanga, sasa hivi wamekomaa. Wewe mundu mulai chenda sanwitso rishika bila ngesenjenda mulakho ndize no mundu ubere maina budao ndila kwa tena sala mwira. Karibu Sumba Juma, Mwenyezi Mungu ajalie uendelee mpaka sehemu ambayo itakuwa imesalia. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti Sheikh Alhaji Wanga ambaye ni mwenyekiti wetu wa Matungu Sub County CIPK. Waombolezaji wote ambao mmeweza kuja kusema na kutoa mkono wa buriani kwa mzee wetu Idi Mwanga, ni wasalimu salamu za mwisho za mzee. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salimieni gavana wetu salamu za kwa heri kwa mzee. Ameweza kuja hapa, baba wa kaunti yetu, na bila shaka tunampenda yeye akiwa kiongozi Kakamega County governor kitaifa, ana heshima zake kubwa sana akiwa mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na masuala ya kiuchumi katika baraza la magavana nchini Kenya. Kisiasa yeye ni mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Kakamega County, na vile vile yeye ndiye mwenyekiti wa caucus ya wenye viti wote wa ODM magatuzi 47 Kenya. Gavana amekuja pia kama mwenyeji, kama jirani na kiongozi. Mwenjisiye gavana, mwenjisiye gavana, msangalile gavana. Hebu lione shangwe kwa FCPA Fernandes Barasa. Asante sana Your Excellency, asante kupata nafasi ya kuja kuomboleza mzee ambaye alikuwa rafiki yako wa karibu sana, Idi Mwanga, na vile vile amekuwa kiongozi wa wenye viti wenzake haswa wa CDF wakati ikiwa CDF miaka ile hapa Matungu Sub County. Mheshimiwa Governor ameandamana hapa na viongozi kama unavyoona, tuna waheshimiwa MCS wetu ambao wamepokelewa hapa vizuri na mheshimiwa wa wadi hii yetu ya Kholera, Mheshimiwa Osama Karim Tingli. Karibu sana mheshimiwa, na pole. Wanapanyako wote, asanteni sana kwa kupokea waombolezaji wote, na tutaweza kujulishwa kwenu waheshimiwa wote ambao wamefika, akiwemo Mheshimiwa Osanga kutoka kule Hanau. Lakini kabla ya kusongesha mpira kuja kwake Sub County Administrator, mwakilishi wake Mheshimiwa Governor, nimefahamishwa family member yupo, Suleiman Wabuti. Kama uko karibu, naomba, tulikuwa tumepata ushauri, utaweza kunena tu jambo moja, alafu tupatie nafasi viongozi waweze kuomboleza. Karibu mzee, karibu sana.
Asante sana wote waliokuja kuomboleza. Kwa niaba ya gavana nawashukuru kuona gavana kama yuko hapa. Jambo hili la gavana kuwa hapa na Usanga limenitia moyo, hata moyo wangu naona unasema furaha tele, hata nimeshindwa kusema. Kwa jina langu naitwa Suleiman Wabuti, na kwa ofisi ya gavana mimi ni mtu wa chini kabisa wa mkono ambao unaitwa Kazi, na tuko naye kwa ofisi. Mheshimiwa gavana, kabla sijanena, nitanena mawili matatu. Kabla sijanena jambo la ndugu yangu aliyopoteza maisha, ninakushukuru kufika hapa.
Na watu wako wamekufurahia sana. Hawakutarajia, lakini wamefurahi wewe pamoja na Osanga. Kwa maana Osanga nimemshukuru, naye amenisaidia vya kutosha katika marehemu. Na mimi ndio ndugu ya marehemu. Kwa boma hii ya marehemu, nimebaki mimi mtu mmoja. Kwa maana tulikuwa watu watano, wamekufa watatu, mmoja yuko mahututi, hatujui kama ni kesho ama kesho kutwa, pia kama ndio utatuika tu. Sasa mimi ndio nimebaki katika boma hii. Na nataka kwenda tu kwa siasa kabla sijaomba family member unge mkono, naenda kwa siasa. Siasa yangu ambayo ni mawili tu, hataki kupoteza wakati. Kwanza kabisa nashukuru Gavana Nosanga kufika na kazi yenu mmefanya. Nosama kufika. Na tumeona tuko pamoja, na pia wamejali familia ya marehemu mwenda zake. Nashukuru sana kwa niaba ya familia, wameniambia nikifika niwape salamu. Mheshimiwa Gavana Osanga, Nosama, waheshimiwa wote niwape salamu zangu. Mmepokea? Mimi nasema namna hii. Kwa hakika nikisema mbele ya Mwenyezi Mungu, gavana atarudi huko. Nitafanya juu chini, hata nife, hata kesho, hata kesho kutwa, nione gavana ameenda. Osama, tunakuombea, tukuombea, na pia tunaona utaenda. Sasa Osanga, naye mambo yote ambayo nisaidia, nitakupigia sana. Na tuwe pamoja. Lolote linalotokea, mimi niko tayari. Kwa niaba yenu niko tayari kwa lolote, lakini nitafanya kampeni kwenu. Sitakwenda mara pesa wakati, kwa maana nitaitisha family member ambao wako hapa, watoto wangu ambao wako hapa pale ulipo, punga tu mkono, kwa maana wakati ni kidogo. Na kama uko nyuma huko, ndio yule amepunga mkono, mwingine huko, na ndio hao ambao tuko nao. Kwa hivyo mimi nitaomba sipoteze wakati sana, kama nitawachia hapo, na kabla sijawachia hapo, yule aliyepotea ni IDD MWANGA, na alikuwa mwanasiasa sana, na ninafikiri yule amefika kwa mazishi yake, yeye pia atatubebea mkono, tutembee na wewe pamoja, tukijua nchi iko namna gani, na yeye pia jua ameenda, atupe amani. Nitawachia hapo. Asante sana.
Haya, asante sana mzee. Tumpigie mzee wetu makofi mazuri. Orio mno sana. Yeye kama mzee amesema gavana atarudi huko 10. Shago vile. Mzee si anajua ground. Haya, asante sana. Bila shaka naomba sasa, tumeombwa by 1:30 tuwe tumerudisha ratiba upande wa dini. Kwa hivyo nitaomba tu wanaokuja, Sub-County Administrator mwakilishi Madam Francisco Olatho, tambulisha kwake governor na waombolezaji, administration yote, kama kuna watawala wa national government pia watambue, kisha tusonge kwa haraka. Karibu.
Mheshimiwa Gavana wetu wa jimbo la Kakamega, waheshimiwa wote ambao wameambatana na gavana na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa wale ambao wanijui, naitwa Francisco Koyo, nikiwa ward administrator wa Kholera Ward. Kwanza kabisa nataka kushukuru sana Mheshimiwa Gavana, najua uko na kazi mingi na ulikuwa umeshikika sana, lakini kwa sababu unapenda watu wa Kholera na watu wa Kakamega kwa jumla, umesema ufike hapa ili uweze kuomboleza na sisi. Tunasema asante sana kama watu wa Kholera. Pili, niko na wenzangu ambao tunafanya kazi nao. Nitaanza na wale wa national government. Nilikuona hapa retired chief, tafadhali kuja. Tulikuwa na chief, alafu tuna assistant chief ama chief wa Kholera kama hapo pia, jongea mbele. Wakikuja hivyo pia community administrators wa county mkuwe tayari.
Mheshimiwa Gavana, yule ambaye ametoka tu hapa, yeye ndiye CAC member, the chairperson of Water Committee. Tunasema asante sana kwa ile kazi unatusaidia. Sawa, tunaona chief, retired chief ako na sisi, sema jambo.
Asante gavana wetu, waheshimiwa wengine, watu wote ambao wamekuja matanga ya mzee Mwanga, nasema poleni, nasema karibuni. Kwa majina naitwa Simon Manda Mkoya, nikiwa retired senior chief wa location hii, na mimi tulifanya na mzee Mwanga sana sana sana. Alikuwa mtu wa mashauri, alikuwa akisikia jambo anakuja nyumbani asubuhi ananiambia nimesikia hivi na ningependa fanya hivi. Alikuwa mzee mzuri sana. So naomba Mungu amweke mahali pema peponi, na wale tumebaki tuige mfano wa mzee Mwanga. Nasema tu poleni, asanteni.
Asante sana chief. Community area administrators, karibuni sana ili muweze kujitambua kwa gavana wetu. Kholera Ward tuko na community areas wote wako hapa, nitaomba wajitambulishe.
Thank you, sir. Gavana wetu, wananchi wa Kholera na Kakamega mzima, wasalimu habari zenu. Kwa majina mimi naitwa Juma Rashid hiyo, Community Administrator Shiabo. Thank you, sir.
Sir, I am Vitas Makoha, Community Area Administrator, Namanga. Thank you, sir.
Sir, my name is Joyce Mapesa, Community Area Administrator, Shibanze. Thank you, sir.
Sir, I'm Ali Koya, Community Administrator, Msambe Community Area in Khalaba Ward. Thank you, sir.
Sir, I'm Luta Philip, Community Area Administrator, Mkoya. Thank you, sir.
Sir, I'm Kasfudori, Community Area Administrator, Bulimbo Central. Thank you, sir.
Sir, I'm Bibiana Barasa, Community Area Administrator, Makunda, hapa ambapo tupo sabu area ya Panyako. Ningesema poleni sana familia na gavana, nimefurahi sana kukuja matanga kwa area yangu. Tuko nyuma yako. Thank you, sir.
Asante sana, mnaweza keti. Wakienda kuketi, ningesema tu kwamba poleni sana kwa wale ambao wamefiwa. Mzee Mwanga alikuwa mzee mzuri sana, na ningeomba sisi ambao tumekuja hapa tukue na ile heshima ambayo mzee alikuwa nayo. Hata kama mwanasiasa mwingine atakuja na labda uelewane na mambo yake, tunaomba tu uvumilie, tumalize matanga ya mzee Mwanga vilivyo. Mwisho kabisa nataka kusema asante sana wageni wote na karibu tena Mheshimiwa Gavana. Asante.
Asante, tuwapigie administration makofi yao mazuri. Asante sana. Mheshimiwa MCA wetu Osama Tingili, karibu, karibu sasa uendeshe hesabu iliyosalia. Karibu sana.
Asante sana Sumba Juma, gavana, mheshimiwa wenye wako, familia na imamu wetu na waombolezaji wote na wasalimu, hamjambo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinango Osama anendingo takhetsa okhukoba muse Idi Mwanga ouli kuka mama balingei. Kwa hivyo mimi niko nyumbani, ningependa tu kusema ya kwamba mzee uno yabere mzee mulayi sana. Mimi nilipendana na yeye wakati alikuwa kwa CDF ya Mheshimiwa Were. Isaino ibere niye kalaza khureri ilanga mbuisebere. Ngabula kwa libi akhupira simu akhubola Osama bakhabola lino. Lilai akhubola bakhabola lino. Juzi wakati nienda hospitali kumuona, Huyo ndio mzee ambaye amekufa na kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulillah. Shiafwire ngana babolanga mbu oh tunanje ko fulani, tunanje ko fulani, baraho muyera abantu baliya tawe. Huyu mzee alikufa na kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulillah. Kwa hivyo mimi ningeomba ya kwamba wacha Mungu aweke roho yake mahali pema pake. Fukuliano kwa ajili ya kuomboleza, naambia familia poleni, kujalala kwa watu wenyewe. Kwa sababu ya kati unasikia adhana ndio inaendelea huko, na maanisha karibu saa atapelekwa msikitini aswaliwe. Nimeambiwa kuna timu ya Mheshimiwa Were ambayo imekuja kuomboleza na mzee mmoja wao kuja akilishe na atoe mchango na tuende mbele. Karibu mwenye atakilishe.
Banyesi endi mnyasi mbola luwanga sa. Senyala Swahili tawe ndi sendi Nairobi tawe. Abafwililwe mama nebasi abana baidi gavana wefu wa Kakamega MCA bali ano embola mulio muno okhwitsa khusishila mzee Idi. Huyu Idi nimemjua karibu 2001 tulikuwa kwa Mheshimiwa Were. Gavana, sijawahi ona mtu anaweza fanya kazi ya siasa kama Idi Mwanga. Pana. Ukipata mtu kama yuko ofisi yako gavana, utaritaya vile wamesema. Idi alikubali kufanyia Mheshimiwa Were kazi na baisikeli. Ukimtuma na shilingi moja, atapeleka shilingi moja. Alikuwa mbosi yangu. Mimi nilikuwa mdogo yake. Kwa miaka 22 mtu akuwa bosi yako. Na akipiga simu, wako sema yes sir. Yes boss. Usiposema hivyo kwa mkutano utaatend. Hata wewe mwenyewe akikuja anamwambia mheshimiwa, chukua kiti yako ndio hiyo, usipofanya na hawa, rudi nazo nyumbani. Tumeenda. Ndio tumefanya kazi vizuri sana. Gavana, kabla sijakaa chini, nilikuwa nataka nikueleze neno moja. Mimi nakupenda sana. Sana sana. Napenda gavana sana. Watu wa Bulimbo, bendera tu ikipita kwa barabara hapa, bendera peke yake, bendera peke yake ni uongozi. Gavana akipika kwake nyama, hata usipokula, ni uongozi. Ukienda Nairobi useme unatoka baraza, ndio watu watakushangilia. Gavana, nilikuwa nimeomba, umekuja Kristo, kila siku Kristo anakuja kwako, kwa Kristo peke yake. Wakati huu na sana Waislamu kwa kila msikiti Waislamu 50 nakuja leo nyumbani. Wasome dua watu wa Matungu, shetani ishe. Kwa maana watu wa Matungu hawa, hebu mnisikize, watu wa Matungu hawa wako na shetani. Hawajajua bendera ni nini, uongozi ni nini. Unaona mtu anatoka Harambee anasema hatuendi gavana, unapenda nani? Aya, watu wa Matungu, watu wa Wanasimameni kidogo. Gavana muone. Bado muko intact. Gavana anaoshika watu. Hakuna siku mtu atakutoroka, hakuna siku mtu atapiga kura nje. Angalia from 2001 wakiwa na wewe mpaka saa hii. Wakweleka mchango. Tuko na mchango kidogo, nataka tupeane. Nani sasa? Kamati. Pesa ngapi? Tuko na shilingi 5,000 yenye tumeweka hapa. Jana mheshimiwa alikuwa hapa, Mheshimiwa Were alileta mchango yake hapo, ameshikana somewhere. Alishinda hapa, alikuja na mama, nafikiri watoto na mama mliona mheshimiwa alikuwa na familia. Na akamwambia hata kuja kwa maana alikuwa ameshindikana somewhere. Sasa mheshimiwa gavana, nimekuomba nikikuja kwa gate na Waislamu wasinifungie. Amkani wa Mondoi Kanu. Nataka turudi kwa miaka 10 tafadhali. Amondoi Kanu nyumbani. Na Waislamu wote, Waislamu kama nuko hapa. Na nataka Wakristo wameomba sana, nataka Waislamu waende waombe dua kwa gavana, shetani yuko Matungu yende kabisa. Asanteni.
Asante sana Kelo Ngenge. Uborere bore luluya na bore Luswahili ta. Bore mno sana. Haya, Mheshimiwa Sanga, karibu.
Asante, asante.
Family ifwirirwe gavana wa jimbo la pili, gavana wa pili wa jimbo la Kakamega, nende abandu bosi bakhetsa khulira mukhwasi Idi Mwanga. Assalamu alaikum. Esie nesio omororo Kholera. Alafu Mwanga ni mukhwasi yanje kata kimbo mukhongo banyime kata khushesya. Mimi nataka nichukue fursa hii niseme pole kwa familia. Imbore Mwanga yali chairman wa machairman, Nyasaye are omwoyo kukwe abundu waretsanga abandu batakatifu. Likhuwa lya khabili emanyile abacheni baberano nefimwero fitsanga mumasika efititi nefikhongo. Esie nakharerano muchango shilingi 5,000. Likhuwa lya mwisho nenya khubopera abandu bekholele murio muno ikura mwakhupira esie eshiriwe shitsanga na Mungu akinipea uhai mimi bado nitakuja kuomba kura. Murio muno, Nyasaye abalinde.
Haya sawa.
Ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum. Esie nangwa Isaka Sheo, esie ndenya okhupira ifamily ya omwami Idi pole sana. Okhubera omwami Idi nomundu mungwana sana na amekuwa baadhi ya kiongozi ambao wako wazuri. Nataka kuambia familia poleni sana kama familia. Na sisi tumetembea sana kwa matanga hapa, na vile tumetembea kwa matanga hapa, tunataka ni lazima tupewe nafasi ya kuongea. Ndugu yangu gavana, sisi kama watu wa Kholera tunakuheshimu. Kile ambacho tunakuomba, fanyia hao watu wa Kholera kazi, ili next time ndugu yangu gavana usikuwe na wakati mgumu. Na hayo tu, na Mungu wa amani awabariki. Niko na mchango wangu wa shilingi 500.
Haya sawa. Haya sawa sawa. Abantu bekholera, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya. Unajua sawa sawa sawa, nimesikia vijana. Nasikia vijana. Sikia vijana. Haya. Unajua mimi siye msio Kholera. Ese bananjire mbulemo kwa kanje ni khala sisina mwene. Embere mbolanga ifamily pole, ifamily ifilirwe. Esiye kwa niaba bandu bakhalaba. Tumekuja kuomboleza ifamily ya Idi. Kubera musakhulu uno niye warera le maendeleo Khalaba kwa wingi sana. Na sisi kama watu wa Khalaba tumekuja kusema familia pole kwa kupoteza mtu ambaye alikuwa ni wa maana kwa sisi area yetu hii ya Matungu kwa ujumla. Jambo la pili ambalo nimekuja hapa ni haya, sasa vijana, nimesikia mambo yenu tafadhali. Haya, relax, relax, relax. Relax, relax. Hapa mimi niko nyumbani, relax. Haya, mbere mbolangeni. Mbere mbolambe sindizo khulira nanywe. Omundu zokulatanya kosera kweli? Sindizo khulira nanywe. Na mimi leo sitakuja kufanya siasa. Siasa tutafanya wakati ukifika. Lakini leo najua familia ya Baliba. Hii familia ya Baliba, watu wengi wajui ni familia gani. Hii familia ni kama familia ya Baliba. Hii familia ya Baliba iko na viongozi ndani yao. Niko hapo sababu our first chair Mheshimiwa Sambula atulanga mungo muno. Nakosi papa. Najua hapa niko nyumbani. Mimi niko mchango wangu hapa ya familia shilingi 10,000, nataka nipatie familia hapa. Na pia hapa nimesikia kuna imams. Imams mwalimu msitembee mguu bure. Ndapewa shilingi 5,000, imams muende nyumbani na muendelee kutuombea.
Otherwise mimi mambo mengi sina. Yale maendeleo ambayo inaonekana hapa ni maendeleo kwa Mheshimiwa David Aoko Were. Na mimi naomba tafadhali, wakati ikifika 2027, naomba nakuja mbeleni kwa moyo mnyenyekevu ya kwamba tutembee pamoja. Hapana, watembee pamoja. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sanga.
Gavana, bacheni bandi bosi abetsere khukhulira masikanda khamushesya muteshitere. Assalamu alaikum. Bala bosi betsere muprorio ndenyire khumanya abandu bemayoni ano niwendulanga. Mzee wanje ngunalano bara niwanzise wendano. Gavana, esie khubolera mbu ano ningo. Shindakhasabire khubola ndiye shino. Khwenya okasie Matungu ibekho nga Elube County. Abesilamu bano nga bali bari babola norula nosya maka wakikishe mbu abana bolekhere inyuma eno bali bilayi. Ese nalikho nda advisor omulala nemubolera eMatungu ano ningo. Injira khunyala khuchenda ninayo nolondelekho omwana kuno khandi otsirakho mukhweya. Nololero khandi otsirakho Khalaba. Nololero khandi otsirakho abundu undi olanyola mbu aumao yesi yesi ulabola mbu akhukorwe tawe. Eyo ninjira yokhubola mbu khunyala khumenya mubandu rahisi. Kho efwe khubolanga mbu shisala shefu syokhuteteya khulakhunga miaka 10 khandi khukhababetsa bandu bosi bakhukhonye. Orio muno.
Asante sana Suleiman. Lana masika kakatila moto ta. Karibu lei, karibu lei. Bro sana. Mimi leo siwezi kuongea mambo mengi, niko na mdosi yangu hapa. Na mimi leo governor, nataka jifungue roho. Leo uko hapa, tuko nyumbani, tuko kwa wodi ya Kholera. Kuna ndugu yangu wako hapa anatembea akisema ulikuwa na yeye, ukaambia yeye alinipea milioni 20 ya maendeleo. Leo uko hapa, utaambia yeye kama ulinipea pesa ama ni propaganda. Hii serikali ambayo tuko nayo ni serikali yetu. Gavana anatoka hapa Kholera. Nataka niwaambie, siasa ikifika, sisi tutafanya siasa. Saa hii ni wakati wa maendeleo, tutafanyia watu maendeleo mpaka siku ya mwisho. Gavana, nataka nishukuru kwa sababu yale mambo umefanya hapa inaonekana. Tuko na barabara hapa ya Kapukoshe inapitika. Tuko na shamba hapa umenunulia. Tuko na barabara tumefungua. Sitaki niongee mambo mengi na wewe uko hapa. Wewe mwenyewe utakuja ueleze hao watu, isipokuwa ndugu yangu Moro, nataka nikwambie leo, kama umeshindwa siasa, wacha kuleta propaganda. Ngoja 2027 ifike, mimi na wewe tutaonana umundu kumundu. Hii propaganda wachana nayo, na mimi sio muoga wa siasa, wacha tulinde uongozi ya gavana. 2027 tupee gavana kura miaka 5 tena. 2032 ya mambo yote tutaangalia. Gavana, mimi nataka nikwambie chama yetu ya ANC ilikufa. Sasa ukiniona nikiingia na wewe ODM usio na wasiwasi. Mimi niko hapa na niko nyumbani. Wewe kama ODM, kama utakuwa hapo kama chairman, mimi niko hapo, nitasimama na wewe, nitatembea na wewe mpaka dakika ya mwisho. Asanteni sana. Wacha nichukue fursa hii kwanza nitoe mchango wangu wa shilingi 5,000 hapa, alafu nikaribishe gavana akuje ahutubie. Haya, wacha nichukue fursa hii nikaribishe gavana. Gavana, karibu uje uhutubie watu wako wa Kholera na Matungu kwa ujumla. Karibu sana.
Family ya mzee Mwanga ngana tutulie nailete masika ka mzee Na heshima zetu manyire kuliana nenda wakini abanji sana. Ningependa kumkaribisha ndugu yetu ambaye ametembea hapa siku ya leo, ndugu kutoka Bungoma ambaye anakuja hapa kutusalamia na kuwakilisha spika wetu wa National Assembly ambaye ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Karibu sana ndugu yetu kutoka Bungoma.
Asante sana gavana, gavana wetu wa Kakamega, Mheshimiwa Barasa, baba yetu Mzee Mwanga aliye mbele Yesu Kristu, na wakaaji wote wa Kholera na wasalimu, mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa William Chiveli, mimi ni PA wa Speaker Moses Masika Wetangula, na vile vile mimi ni family member. Mzee ambaye amelala ni baba yangu, mama ambaye ameoa na mama yangu ni madada. Sasa nimetoka Nairobi, niliambia speaker nakuja, akasema niwaletee salamu zake. Mmepokea? Mmepokea salamu za Papa wa Roma? Asanteni sana. Kwetu ni kule Bungoma, lakini Bungoma na Kakamega ni mapaja. Siasa yetu inaenda pamoja, si namna hiyo? So tumekuja tu hapa kulia kusema kwamba wache Mwenyezi Mungu ailaze roho ya baba mahali pema penye wema. Na nikirudi kule Bungoma nielezee spika kwamba mnampenda gavana wenu. Naona mnampenda Fernandes Barasa, ndio? Sasa bwana gavana, nikirudi kule Bungoma nitaambia watu wa Bungoma kwamba watu wa Kakamega wanampenda Fernandes Barasa na wanasema kwamba Fernandes Barasa ni tano tena, si ndio? Fernandes Barasa ni tano tena. Wangapi kwa ishara ya mikono wanasema Fernandes anarudi, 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 anarudi? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Ndangalukhusya abole muno mungo ta. Bandu banje bekholera, kwanza ningesema pole kwa family ya mzee Idi Mwanga kwa sababu tumepoteza kiongozi. Ndalinganga makhuwa ka bandu babola mzee Idi, tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa takriban ya juu sana hapa Matungu. Nekila nembola lazima nitakanyaga hapa ili nilete pole zangu kwa sababu mzee amefanya kazi nzuri. Jambo la pili nigira bandu ba Matungu obe meso obera ikasi ye bugavana china rahisi tawe. Nolinga maendeleo gokholanga ano, nolinga maendeleo gokholanga Lugari, in all the 60 wards ni kazi nyingi sana. Makuwa kazi barabara tumefanya vile tuwezavyo. Barabara ya Viarambe okhwamukha mpaka osia Mumias East, niliambia contractor arudi ili aweze kukamilisha kazi hii. Tumekuwa na changamoto ya pesa kama manyire mambo ya road maintenance levy, wabunge walikatalia nayo hiyo pesa kule juu, lakini kwa sababu sisi kama viongozi tunatambua ni lazima bandu bafanye barabara zindai ano kase barabara na yolo mundu ndi arula ikolomana wala mbo baraza kazi barabara Matungu ngonyene. Mimi nataka kuambia Khalwale ya kwamba barabara tunatengeneza in every sub county, na barabara ya kwanza tulianza kule Lugari, Orula Makanda mpaka Manyonyi, hiyo barabara it's almost done, 8 kilometers tumemaliza kilomita 6. Barabara ya pili ni hii ya kutoka hapa Harambee mpaka Haunga Bridge. Barabara ya tatu Nokhurula Mala mpaka Haunga inaendelea. Barabara ya ine Notia Lurambi Mayakalo Shibakala, hiyo barabara inaendelea. Abandu banje banabakholo niliwaambia barabara ya kule Ngotse Navakholo Chebius Junction, hiyo pia tunaendelea nayo. Na hii ndio shughuli ambayo sisi kama viongozi tunafanya.
Alafu niweza kuweka maintenance, tuko na barabara nyingi sana ambazo tumefungua hapa Kholera na pia tunaendelea kufungua. Ulinende barabara ya Khabukoshe wakuja mpaka Khabimbiano, hiyo barabara tumekamilika, inaendelea. Uline barabara Nosia Bulimbo Primary, behind Bulimbo, niliambia contractor mpaka kole maintenance ile barabara CF Katundu ziwe zindaita. Nosia Khabukoshe mpaka Makadara, hiyo barabara tulifungua inapita. Malutu bai malutu ta. Nosia Shiyabo barabara eneyo khomala. Nuitsa na Mulungu Muslim wakutia paka Bugaranachi, hiyo barabara tulikamilisha. Na yolo muda wala mbo kioma ya baraza kolanga tawe. Mambo ya hospitali, 2 weeks ago ndakule misala kuleta kwa level 2 na level 3. North ya Khalaba Health Center madawa ziko kule. Ndenyire bana befu north ya musibitali mula khubona mbu misala chiumamo, hapo ndipo unapiga simu kwa ward administrator, naomba uhupresie ili tujue wale ambao wanipa dawa yetu wanapeleka wapi. Nakubaliana? Kubera kukulanga misala alafu tunapeleka hospitali na watu wengine wanauza. Those ones zimeweka kwa notice, madawa zetu lazima zifanye kazi kwa hospitali zetu. Notia na Masanda, hiyo dispensary yetu, kazi inaendelea kule na pia tumeleta madawa huko. Notia Matungu level 4. Ndabona ngawandu nitajenga maternity wing hapa. Kazi inaendelea maternity ama iendelee? Alafu bandu walapo hawaoni. Abena abo babolanga mbu they suffer from a disease yabalanganga mbu selective blindness, yani kulinda makhuwa kabalola na kandi shibalola tawe. Lakini efwe hatuwezi jali na watu kama hao. Kazi yetu ya focus. Amakhuwa ka imbolea, khuana imbolea. Wiki ijayo nitarudi tena hapa, mama wale namule kwa bosi, nitawapatia mbolea ya top dressing. Mbolea ya national government. Wasiani mwenye mnyoleke mbolea ta. Wakaweleze wa mama pia wale vijana ambao ni majensi walimanga pia tutawapatia mbolea. Kwa hiyo kubaeleza mbolea yenyewe na mtorake. Sawa vijana. Wamama mruo mapesa ka grants kwa vetting tumemaliza. Kila ward kutobama ni vyama 20 ambazo zitapokea shilingi 50,000 50,000. Na mapesa yako mimi mwenyewe ndio nitaleta, sitatuma mtu yeyote. Amekuwa bursary, tumekuwa na changamoto. National government ya wale ambao governors wasipatiane bursary. Tumeenda kotini na kuanzia wiki ijayo, the next 2 weeks, tumekubaliana na controller of budget ya kwamba counties lazima pia zisaidiane kwa shughuli ya bursary. Tukipata ile ya CDF na tunapata ya county, wale ambao hawajiwezi, na pia vetting imefanywa. Ni kazi yenyewe tunaenda kushughulika nayo in every ward. Imekola maendeleo in all the 60 wards. Kholera mlende ikhabi sana. Tuko na maendeleo ya maji. Ndabora contractor maji ambayo inatoka Mayoni. Emburabu contractor huyo alikwama hapa Panyako hapa. Nimepatia contractor notice amazo kurula Mayoni konya korarambe. Hapa Panyako pia tunataka maji kwe hapa. Kwa kula mkunda wa Mukoya ya kutengeneza polytechnic ya Kholera. Hiyo shamba tumeshanunua kubera kwenye in every ward kubena the polytechnic. Na hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Makwaka ECD ngamanyire hapa Kholera muko na bahati.
Bulimo ECD iliyo na pia ECD ni osama iliena eshikhonesi. Ola wodi tsindi nyola ECD ndala, Kholera munyola tsibili. Anyola abandu bakhupolio. Umanye omwami Haji abe nabolera amakhuwa malayi. Amakhuwa ka SHA, ningependa kuambia watu wetu, tafadhali tujisajili kwa bima ya SHA. Khubera malwale kaliwo manji, sayi neshili khwitsa ano bandu babili betsule mungo banji, obenya ulipe ibili ano, okhole shina, waiving, na tuko na mfumo ya SHA. Hawa MCAs na pia executive wote, mimi nikiwemo, bakhutetanga shilingi buli mwezi. Esi bandetanga shilingi 60,000 buli mwezi kwa mambo ya SHA. Nani yakwenyile hiyo pesa ambayo tunakata khwenya ketsa kakhonyenywe, na jambo ambalo mnatakana kufanya ni kurejesta peke yake. Maana kwa kenako bana wetu, tukirejesta kwa SHA itasaidia. Noire mulwale CGH, sio lazima ukuje ulete bill ukole waiving tawe. Kama umejisajili kwa SHA itasaidia kudili na hiyo mambo ya bill. So ningependa kuomba ndugu zangu, bandu banje Matungu na Kholera, tuweze kujisajili kwa mfumo wa SHA ili tusaidie kwa shughuli ya matibabu. Nikimalizia, babolanga mbu jirani so jirani alisimba tawe. Lakini lana bandu befu bali mungo muno balolanga sa jirani aliano ingokho yeye bachilanja alisimba buli nyanga buli nyanga. Bana belekhe babola amakhuwa kakholanga Matungu muno mwitsona malekha isala shina fyatsia ikoloma nomba eshinyala mutaamua kabisa babolelanga okhubera esie ese ndakhakhola ikasi muserikali emiaka 25. Ikazi yebugavana ino ni kazi yenu. Syandenyile enywe abandu banje muMatungu, nataka tuelewane. Hii siasa ya hapa chini ize shindu makhuwa kasi ano tawe. Tumeelewana pale? Siasa ya MCA, mbunge, ize shindimo tawe. Nataka tuelewane. Hapana kubola mbo mbono candidate wa mabaraza tawe. Esie ezindenyo sala che bugavana 2027 kutakia kitu. Amakhuwa kampanga asiano hiyo nyinyi ndio mtaamua. Naomba. Okhubera yuko wenye fitina tawe. Tumeelewana? Mambo ya fitina, oh, shina shina tawe. Nyinyi muko na nafasi ya kuchagua viongozi wenyu, na ningependa muniletee viongozi ambao watatusaidia kufanya kazi. Tumeelewana pale? Abundu wa mbunge lenye kubola mbu mutuletee mbunge ambaye tunafanya na yeye kazi. Kubera ile ya fitina tawe. Abundu wa seneta, mtuletee seneta ambaye atasaidia kutetea pesa kuleta hapa Kakamega. Hapana seneta utsokona tsindolo alafu kazi yeye nofungula ichoo Kakamega. Anasema hiyo ndio kazi ya seneta, ati nimekuja kufungua choo. Na hata hiyo chamanyire mbiyobo kanda wina ta. Kazi ya seneta, tumeelewana vijana? Ni kazi ya seneta ni kazi ya kutetea pesa kuleta kwa 47 counties. Lakini seneta wetu akienda kwa radio, kazi yake ajenda yesa ni baraza, ajenda yeye ni baraza. Nikhumanyire mbu kalola kwa Muriyisala 2013, 2017 akaenda nyumbani, 2027 pia atarudi nyumbani. Yene ili yuko nyanga hiyo oyamala okhulwala makhuwa kekhanyaka okhubola sana mwisho kulinde mama undi achenda mukari muno nende orunyinya byo shina shina Nenye khubolera abandu banje kwenye mama mwene yetse. Tumekubaliana vijana, emboleni mama manyinya lekha yetse niyenza matungu, lekha mama yacheneza matungu. Shikhwenya khumubole mbu mama yetsere matungu mbu khumulondere tawe, khubera omwene oyo shali omundu khunyala khuba nende wasiwasi tawe. Tumekubaliana pale lenyile yachende matungu ino natsia arebe kilewa makhuwa kanyole matungu mwaka wa 2022. Lano niyetsa nabarera embolea abukule, nabarera matuma abukule, kajira kana mapesa kenyu sawa sawa, lakini umanyira mulakona ta. Mwisho kabisa, ningependa kuambia serikali kuu ya kwamba pesa za ugatuzi kuanzia mwezi wa March, mwezi wa April na pia mwezi wa 5, vijana khulira makhuwa kenyu shembora makhuwa ka fitina shindi mutawe ezi khupera kwikulu ta lana bwenao ebalekera makhuwa kena. Ujumbe ambao niko nao ni ujumbe kwa national government kwa upande wa pesa ambazo nitakana zije hapa mwezi wa 3, mwezi wa 4 na saizi mwezi wa 5 hatujapokea pesa. Lakini nyola wandu watu mitandao wa volambo barasa nyola mapesa. Unajua mimi kama kiongozi na chairman wa kamati ya fedha, mipango na shughuli za uchumi, mimi nikiongea naongea na rais, naongea na CS National Treasury, na hii ni mambo ambayo inataka iendee waziri wetu wa fedha ambaye ni rafiki yangu FCPA John Mbadi. Please toa pesa kwa National Treasury ili zije hapa tulipe contractors hawa chini hawa. Contractors hawajapata pesa wa ECD, contractors wa maji hawajapata pesa, contractors wetu wa barabara hawajapata pesa. We cannot have counties working without money. Karibu tunafunga mwaka, mwezi wa 6 we shall be closing the financial year and yet we have arrears for 3 months. So ni ujumbe ambao ningependa kuambia ndugu yangu John Mbadi to expedite release of money ili tuweze kufanyia watu wetu maendeleo na tuweze kufanikisha shughuli ya kuleta maji mliango, kuleta madawa kwa hospitali zetu, kujenga barabara na pia kuhakikisha ya kwamba kina mama wetu na vijana wetu wanapata pesa za kuinua maisha yao. Huo ndio ujumbe ambao niko nao. Mwisho kabisa, nashukuru sana maimamu wetu. Mimi nimesimama na maimamu wetu. Vile mnajua, mimi niko karibu sana na kanisa letu la Waislamu, na mnajua mimi ni Mustafa. Katika Uislamu mimi ni Mustafa, na natambua sana uongozi wa Uislamu, na kwa sababu ya heshima ya Waislamu wetu ningependa kutoa sadaka yangu kwa Waislamu shilingi 10,000 kwa Mheshimiwa Haji kinenyire bandu banje banine bajende kupirenge tao. Hii itasaidia pakubwa, na unajua tunashirikiana kwa karibu. Mwisho kabisa, kwa familia ya ndugu Idi Mwanga, niko na mchango wangu wa shilingi 50,000 hapa ambayo ningependa pia kutoa. Mwami ya mzee wetu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki na tuombee mzee wetu aweze kupumzika kwa amani. Mrume sana.
Asante sana Mheshimiwa Gavana, asante sana. Na narejesha sasa ratiba kwa Sheikh ili aweze kutuelekeza sehemu iliyosalia. Karibu sana.
Nashukuru sana gavana wetu kwa maongezi ambayo ameongea na waheshimiwa wote ambao ametembea nao, Mheshimiwa Sanga, Mheshimiwa Usama na wote ambao wamekuwa nao pamoja kwa kuja matanga haya na kufanya matanga yamekuwa mazuri. Kwanza tunashukuru pia vijana wetu ambao wamekuwa na sisi hapa. Kwa hivyo tunaomba kila ambao wamekuja matanga haya tuweze kutoa kile kidogo ambao tutakuwa nacho ili kuwezesha matanga haya kuendelea. Kwa hivyo tunaomba mwenye sadaka yake shilingi 10, 1, 2 itasaidia sehemu nyingine ambao wamekuwa. Mheshimiwa, pia tutaomba mchangie changie pia, hata kama ni kidogo pia muongezee. Hata kama mtu ambaye ametoa tuweze kuleta sadaka ili kwa sababu ya matanga haya. Kwa hivyo karibuni kila mtu ambaye ana shilingi yake 1, 2 tuweze kuweka hapa sadaka ili tuweze ku. Kwa hivyo hatuna wimbo ambao tutaweka, tuweze kuja tu moja kwa moja. Kutoa ni moyo. Kila alionacho shilingi 100, 50, 10 tuweze kuweka katika beseni hilo. Mwingine aweke, zunguka ustadi, zunguka na beseni hilo tuweze kuweka hapa kitu kidogo. Kujeni wote tafadhali. Kujeni, kujeni. Naam, tunaomba mchango ukiendelea tunaulizia madeni. Kwa mfano mzee wetu ameishi na sisi na sasa ameondoka, tunataka tumsalie. Kwa hivyo kama unadai mzee Mwanga, yeyote ambaye anamdai mzee ama mzee anamdai, hii ndio saa ambayo ni ya pekee ya kuweza kuja na kusema kwamba mimi namdai mzee au mzee ananidai. Nani ambaye anamdai mzee? Nani mzee anadai? Ni nani anayemdai mzee wetu? Kwa mara ya mwisho, ni nani ambaye mzee anamdai au anadai mzee? Kwa hapo tungeomba Waislamu wote tuende kutawadha, tuende kumswalia mzee wetu, tumsafirishe katika makao yake ambao makao yake ya mwisho. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi Yusuf utaendelesha sehemu ambayo imebaki.
Asanteni sana kwa mchango wenu. Sisi kama community ya Panyako kuna kitu ambacho kwamba tunafanya, kwa hivyo nawakaribisha community ya Panyako.
Aya, naomba kupeana direction. Naomba kwa heshima wakimaliza kuzika mwili sote tusiondoke, tungoje angalau maji iko kidogo tukunywe ndio tuondoke kwa pamoja. So utakaa pahali huko tukimaliza kuzika mwili, alafu hiyo programu ya maji, chakula kidogo tukule, alafu tuondoke. Ameenda kuswalia maiti msikitini huko, tutulie. Wakishamaliza tutaendelea na program. Panyako Welfare mjipange. Panyako Welfare mjipange, kuna welfare ambayo inatembea na hiyo mnajua, Panyako resident mnajua, mjipange, mpeane ile amana ambayo mko nayo kwa mwathiriwa. So tutatulia penye tuko tukingoja ratiba huko msikitini, alafu tuendelee. Asanteni sana.
Niage hawa watu. Hebu nichukue niage hawa watu. Huwa na wawaga. Tasimama hapa. Naam, mtazamaji wa Amacheni ka Panyako, imekuwa ni matanga ya kufana sana hapa kwa mzee wetu chairman ambaye kwa historia amehudumu kwa miaka 22, muite Chairman Idi Shirime Mwanga. Kwa hivyo sina la ziada, tumekuwa na gavana na viongozi wengi sana ambao wamefika hapa. Kinachoendelea saa hizi, marehemu ameenda msikitini kuswaliwa, na kisha baada ya kuswaliwa moja kwa moja atapelekwa kwa nyumba yake milele. Naongelea kuhusu kaburi. Kwa hivyo kutoka hapa mimi sina la ziada. Producer wangu amekuwa super producer Shabir, mimi naitwa MC Gira. Hadi wakati mwingine, bye bye.